Ameyasema hayo wakati akikabidhi vifaa hivyo kwa kamati za kupiga vita ukatili wa kijinsia wanawake na watoto huko afisi ya Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto wilaya Chake Chake katika mkoa wa Kusini Pemba, ambapo vifaa vilivyokabidhiwa ni baskeli, viti na meza. Aidha, amewataka wanakamati hao kuvitunza vifaa hivyo ili kuweza kusaidia katika utekelezaji na utendaji wa kazi zao za kila siku katika kupiga vita ukatili wa kijinsia.
Tumeangalia kwa sababu mnahangaika, mnafanya kazi katika wakati mgumu, mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wadau wa maendeleo tukasema kile ambacho tumekipata tuwape ili kuweza kusaidia. Tunatarajia tukipata vifaa hivi vitaweza kuwasukuma zaidi mbele kuweza kushughulikia masuala.
Naye Sheha wa Shehia Kinyasini wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, Biraia Amur Othman ameshukuru wizara husika kwa kutoa vifaa hivyo na pia ameahidi kuvitunza na kuvifanyia kazi vifaa hivyo kwa lengo lilokusudiwa.
Tumepokea kwa moyo mkunjufu na tutavitunza na inshallah tutafanyia kazi ambazo kwa zile tumekusudiwa kufanyia kazi. Kama baskeli itatusaidia kutokana na uzito au umbali wa mashehia yetu yalivyo, itatupa urahisi wa kufuatilia matatizo yetu hata pengine kama ni mchana au usiku.
Wakati huo huo, mjumbe wa kamati kutoka Shehia Pandani wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, Bwana Siasa Hamis Melek ameitaka jamii kushirikiana na kamati ili kupunguza vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kwa kuweza kutoa ushahidi kwa watendaji wa makosa hayo ili vitendo hivyo visiendelee kutokea katika jamii.
Jamii mimi nadhani ni kwamba tupunguze vitendo hivi vya udhalilishaji wa kijinsia, tusaidiane pale inapotokea tatizo, basi mhalifu tusimfiche kwa hili, tushirikiane ili kutoa ushahidi na kuweza kumshika yule na kumpeleka katika kunakohusika.
Makabidhiano hayo ni mwendelezo wa juhudi zilizochukuliwa na taasisi mbalimbali katika kupiga vita udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka wilaya Chake Chake Pemba, mimi Joha Shaban.